Je, wajua kwamba kuna wakati ambapo sindano moja ya hospitali ingetumiwa kwa wagonjwa wengi? Hili lilifanywa kwa kuchemsha sindano hizo na kuzianika kila baada ya matumizi. Tobias Chanji anasimulia zaidi katika makala ya leo ya Zilizopendwa kuhusu sindano hizo na madawa yaliyokuwepo.
Sindano haikuwa sindano tu. Alice Nyang'ate ambaye ni muuguzi aliyestaafu anatusimulia kuhusu enzi zile ambapo sindano zilichemshwa ili kuua bakteria.
Tunachemsha sindano kwa kutaka kutumia kwa watoto sana sana. Sindano zetu zilikuwa ni za chuma. Alafu tulikuwa tunachemsha kwa jiko la mafuta ya stove. Hapo hiyo 1980 up to that time, but later on tuliletewa plates za electrical.
Chombo hichi kilichofanana na sahani na chenye tundu nyingi kilitumika kuhifadhi sindano hizo wakati wa shughuli ya kuzichemsha.
Ukiona zimekuwa mbaya unatupa. Kuna zingine zina rust na haraka unatupa.
Kwa kuwa wauguzi walikuwa wachache mno na wenye kuogopwa, kunao waliofanya hospitalini na ambao vijijini walijidai madaktari.
Cleaner wenyewe hata wakati huo hata walikuwa wanaitwa madaktari, kwa sababu utakuja umkute yeye ndiye anapangusa hospitali, anapangusa hapo kwa clinic na anakudunga, na baadaye tena ndio atakudunga sindano na atakupatia madawa.
Madawa yaliyokuwepo yalikuwa vilevile yenye uchungu wa aina yake, na aliyepelekwa kudungwa aliahidiwa mazuri si haba.
Tuseme wakati huo tulikuwa na madawa ile ya mafuta. Kuna dawa inaitwa procaine penicillin. Hiyo ndio ilikuwa very common na ndio ilikuwa inatibu kama maradhi yote, infections karibu zote. Inaitwa procaine penicillin.
Unajua walikuwa wanatudanganya twende tunadungwa sindano, alafu mwisho unadanganywa na chips na soda. So hiyo experience ilikuwa uchungu, but unapata ka reward.
Ikiwa sindano kama hii yenye urefu wa inchi 1 ina uchungu wa kutisha, hali ilikuwaje wakati sindano zenye inchi 1.5 zilikuwa zikitumika katika enzi ya miaka ya 80? Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.